Simulizi za Ulimwengu. Naam, ndugu mpendwa msikilizaji, na leo tumeamua kurudi nyumbani kabisa, asili ya kwetu sisi wa Tanzania. Twende tumfahamu Mtwa Mkwawa Mkwavinyika Mkali Kuvago Kuvada Latage. Ndugu mpendwa msikilizaji, yapata mwaka 1855 katika kijiji cha Ruvuta ambacho kinapatikana nje kidogo ya mkoa wa Iringa, basi yule mkombozi wa Wahehe akijulikana kwa jina la utani kama Ndesalas, yaani Mtundu na Mdadisi, almaarufu kwa watafiti na wanahistoria kama Mtwa Mkwawa Mkwavinyika. Basi rahma na huruma za Mwenyezi Mungu wa ulimwengu zilimshukia na kuliona jua kwa mara ya kwanza. Katika umri wa utu uzima, Mtwa Mkwawa Mkwavinyika alipewa jina zito kwelikweli, ambaye kwa wakati huo aliyetambua maana yake pasi na kumuona, basi shauku na tamaa ya kumuona kidume huyu ilimjaa, hata Wajerumani wenyewe waliogopa kwelikweli, kwani ilikuwa yapata mwaka 1887 baada ya vita iliyowakutanisha Wahehe na Wangoni kutokea Songea, ambapo Mtwa Mkwawa alipewa jina lilomtambulisha almaarufu kama Mtwa Mkwawa Mkwavinyika Mahinya yalimwigaga Mkali Kuvago Kuvada Latage Matenengo Manwiwage Saguni Wagu la Gumganga. Jina hili lilimaanisha ya kwamba mtawala mtekaji wa nyika, mkali kwa wanaume, mpole kwa wanawake, asiyetabirika na aliyeshindikana, mbabe mwenye nguvu na udongo pekee ndiyo utakaomweza. Hii ilifuatia kutokana na sifa alizokuwa nazo Mtwa Mkwawa Mkwavinyika, mtawala aliyekuwa mbabe na jasiri kwelikweli, ambaye aliweza kuliongoza vyema kabisa kabila hili la Wahehe linalopatikana katikati mwa Tanzania. Lakini pia ndugu mpendwa msikilizaji, ukumbuke kuwa Mtwa Mkwawa Mkwavinyika alikuwa ni mtoto wa Chifu Munyigumba, chifu ambaye alifariki mwaka 1879. Lakini kipindi cha uhai wake baba yake Chifu Munyigumba alifanikiwa kuunganisha temi ndogo ndogo za Wahehe na makabila ya jirani na kuwa dola moja iliyokuwa na nguvu kweli kweli. Na mfumo huo Chifu Munyigumba aliunakili toka katika falme za Wasangu, na hao Wasangu pia walinakili mfumo huo kutoka katika kabila la Wangoni linalotokea Afrika ya Kusini. Na kipindi hicho kuanzia miaka 1870 eneo la Wahehe lilitanuliwa vilivyo toka katika kusini mwa Tanzania hadi kufikia eneo la katikati mwa Tanzania ya leo. Baada ya kifo cha Chifu Munyigumba mnamo mwaka 1879, watoto wanne wa kiume wa chifu hayati Munyigumba waliingia kwenye sintofahamu ya nani arithi madaraka ya marehemu baba yao, na hatimaye yule Mkali Kuvago Kuvada Latage Mtwa Mkwawa Mkwavinyika alifanikiwa kuwa kiongozi mpya wa jamii ya Wahehe. Mkali Kuvago Mtwa Mkwawa Mkwavinyika aliendelea na harakati za kuipanua dola hii ya Wahehe hadi kufikia miaka 1880 ambapo Mkwawa alifanikiwa kutawala sehemu muhimu za njia ya misafara ya biashara kutokea pwani hadi kufika eneo la Kigoma, yaani Ziwa Tanganyika, ambayo misafara hiyo ilikuwa na bidhaa za nje kama vile vitambaa, visu, vioo, silaha tokea pwani na hadi Ziwa Tanganyika. Lakini pia misafara hiyo ililazimika ilipe kodi iliyoitwa hongo, hali iliyosababisha kukuza dola hii kiuchumi na kiutawala. Mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa kipindi chetu cha Simulizi za Ulimwengu, na kuanzia mwaka 1855 Mjerumani alikuwa tayari ameshaanza harakati za kutengeneza makoloni katika nchi za Tanzania, Rwanda na Burundi ya leo. Na ilipotimu mwaka 1891 Mtwa Mkwawa Mkwavinyika alianza naye harakati za ukombozi kwa kutuma jeshi lake katika kambi ya Wajerumani iliyokuwepo eneo la Mpwapwa mkoani Dodoma katika nchi ya Tanzania ya leo. Sambamba pia alituma askari wake katika eneo la Usagara ambapo wazungu waliadabishwa vilivyo na jeshi hili la Mkali Kuvago.
Gavana wa Ujerumani Tanganyika, baada ya kusikia hilo, aliomba idhini toka jijini Berlin nchini Ujerumani ya kulipiza mashambulizi dhidi ya Wahehe. Na ilipotimu mwezi Julai 1891, gavana na kamanda wa Ujerumani Emil von Zelewski aliongoza kikosi cha maafisa 13 wa Ujerumani na askari wa Afrika, yani wale mercenary soldiers wapatao 320 kutokea nchini Sudan, pamoja na wapagazi 113 waliojidhatiti na bunduki za kisasa na mizinga midogo. Lakini je, unakumbuka yule mhenga aliyesema kwamba siku zote mdharau mwiba basi ajue tende la mguu linamwita, na yule aliyesema kwamba asiyefunzwa na mamaye basi ulimwengu ndiyo utakayemfunza? Basi hichi ndicho kilichomkuta kamanda na gavana wa Ujerumani Emil von Zelewski, ambaye aliwadharau Wahehe na kuwaona kuwa ni washenzi tu ambao hawatomfanya chochote, eti kisa tu walikuwa na zile silaha za jadi, yaani mikuki, mishale, pinde pamoja na fimbo, hivyo hawatoweza kufua dafu ndani ya silaha nzito na za kisasa walizokuwa nazo wao Wajerumani. Ama mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa kipindi hiki mubashara cha Simulizi za Ulimwengu, ilipotimu Agasti 17, 1891, Emil von Zelewski aliongoza jeshi lake kuelekea eneo la Lugalo linalopatikana kilomita kadhaa tokea Iringa mjini, ambako huko Mkwawa alikuwa akiwasubiri na askari takriban 3,000. Na ghafla Mkwawa alifanya mashambulizi ya kushtukiza kuelekea kwa Wajerumani, na ndani ya dakika chache Wajerumani wengi walikuwa wameuawa, akiwemo kamanda wao Emil von Zelewski. Na wale wachache waliopata nafasi ya kukimbia basi walikimbia vilivyo ili kujinusuru na kifo kutokana na mkono wa mkali Kuvago Kuvada Latage. Baada ya vita vikali kabisa vya Lugalo vilivyomkutanisha mkali Kuvago Kuvada Latage, MTWA Mkwawa Mkwavinyika na wale wanajeshi na makamanda wa Kijerumani, aliona kuwa Wajerumani walikuwa na silaha nzito na muda wowote wangeweza kumpindua. Ndipo hapo Mkwawa alipoamua kutuma wajumbe na mabalozi kwa gavana wa Ujerumani kipindi hicho von Soden, walioeleza kuwa Wahehe walikuwa wakijihami tu juu ya mashambulizi ya Lugalo na kwa hiyo hawakuwa na lengo la kuwaangamiza Wajerumani, wanaomba maelewano na amani. Lakini pia Wajerumani hawakuwa na kinyongo, walikubali kwa kumpa Mkwawa masharti magumu sana. Kwanza kabisa, katika misafara ya biashara ipite katika milki ya Mkwawa bila kutozwa kodi iliyoitwa hongo, na hali kadhalika Mkwawa hatakiwi tena kufanya mashambulizi kwa jirani zake ili kupanua milki yake. Naam. Lakini mpendwa msikilizaji, baada ya masharti hayo kwa Chifu Mkwawa Mkwavinyika hakuwa tayari kuidhinisha na kukubali makubaliano hayo, na hivyo alichelewesha mkutano wa makubaliano hayo baina yake yeye na Wajerumani. Na wakati huo huo, kamanda mpya wa jeshi la Ujerumani Tom von Prince alijenga boma jipya la Ujerumani Uheheni, na Mkwawa alijibu mashambulizi kwa kushambulia vikosi vidogo vya jeshi vya kikoloni, na gavana von Soden alidai kutokuendelea na mapigano, na ilipotimu mwaka 1893 aliondoka barani Afrika, na gavana mpya wa Ujerumani von Schele aliahidi kulipiza kisasi kwa kuamuru mashambulizi dhidi ya MTWA Mkwawa Mkwavinyika. Na matokeo yake ilipotimu mwezi Oktoba 1894, von Schele aliongoza kikosi cha maafisa wa Jerumani wapatao 33 na askari wa Afrika pamoja na wapagazi zaidi ya 1,000 kuelekea Kalenga. Walipofika mbele ya Kalenga, Wahehe walijisikia salama na amani kutokana na kuta imara zilizokuwepo mbele ya himaya hiyo ya Kalenga. Lakini bahati haikuwa kwao. Wajerumani walitumia mizinga waliokuwa nayo kudondosha kuta hizo na kuleta uharibifu mkubwa sana wa mali na kupoteza maisha ya Wahehe wengi, wakiwamo askari watiifu, waadilifu na wakakamavu wa Chifu Mkwawa Mkwavinyika. Na ilipotimu Oktoba 30, 1894, askari wa jeshi la Mjerumani walipanda ukuta katika sehemu iliyodhoofishwa na kuingia bomani. Hadi jioni ya siku hiyo, yaani Oktoba 30, 1894, mji wote ulikuwa mikononi mwa Wajerumani, na hapo Mkwawa alishika hatamu ya kukimbia na kujificha msituni pamoja na askari wake.
Na muda huo huo gavana von Schele alishindwa kuendelea na mashambulizi kwa sababu gharama za kuendesha vita hiyo zilikuwa kubwa ukilinganisha na makisio ya fedha aliyoyatuma jijini Berlin nchini Ujerumani. Lakini pia hata wabunge wa upinzani walipinga vita vya kikoloni na hawakutaka kuongeza tena fedha ili kufadhili vita hivyo. Na baada ya maamuzi hayo, kamanda wa Ujerumani von Schele aliondoka na Wajerumani. Mkwawa alirudi na kujenga tena boma jipya katika kijiji cha Kalenga. Mnamo mwezi Septemba 1895, Mkwawa alikuwa tayari kujadiliana tena na Wajerumani, na tarehe 12 Oktoba walipata amani, na kuanzia hapo Wajerumani walimtambua Mkwawa na kumkubali kama chifu wa Wahehe. Na Wahehe waliahidi kurudisha silaha zote walizoziteka kutoka katika mikono ya Wajerumani na kupandisha bendera ya Ujerumani katika himaya ya Wahehe. Lakini pia waliahidi kutokutoza kodi ya hongo kwa misafara ya biashara iliyokuwa ikipita katika himaya hiyo ya Wahehe. Na Mkwawa alimwagiza mjomba wake kutia saini, lakini mjomba wake alikataa kwa kuona huko ni sawa na kujiua mwenyewe. Ama mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa kipindi hiki mubashara cha Simulizi za Ulimwengu, baada ya makubaliano hayo baina ya Wajerumani na Wahehe, lile kabila linalopatikana karibu kabisa na himaya ya Wahehe linalojulikana kama Wabena walifanya shambulio kali kabisa dhidi ya Wahehe, jambo ambalo lilipelekea Wahehe kuomba msaada kutoka katika jeshi la Kijerumani. Naam, urafiki huu baina ya Wahehe na Wajerumani ulidumu kwa muda mfupi sana, kwani tambua siku zote panya na paka hawawezi wakakaa sahani moja wakala, ambapo afisa mmoja Mjerumani alifika Kalenga kwa ajili ya kuonana na Chifu Mkwawa, lakini alizuiliwa kwa madai ya kulipa hongo ya bunduki 5. Kwa tukio hilo, maafisa wa jeshi la Wajerumani waliokuwa wakilinda mipaka, ambao kwa wakati huo bado walikuwa wanatafuta sababu ya kulipiza kisasi cha Lugalo, wakadai kuwa chifu amevunja makubaliano, na kamanda wa Kijerumani Tom von Prince alijenga boma jipya karibu na Kalenga. Naam. Baada ya kuthibiti kwa tukio hilo na Chifu Mkwawa kuona kwamba Wajerumani wamemgeuka, alijaribu kujenga mapatano na majirani zake wakiwemo Wabena bila mafanikio ya aina yoyote. Na baadhi ya viongozi wa Mkwawa walianza kumsaliti, akiwemo mdogo wake aliyeitwa Mpangile alishikana na kuungana na Wajerumani. Na baada ya hapo Wajerumani walimshika na kumsimamisha Mpangile kama chifu mpya wa Wahehe. Lakini baada ya siku 50, Fadhila mfadhili punda shukrani yake mateke, Mpangile aliuawa na Wajerumani kwa madai ya kwamba alikuwa akimsaidia kaka yake kwa siri. Ama kweli wa Afrika tulikuwa kwenye giza makburi lilifunika utambuzi na upembuzi wa fikra zetu. Na baada ya hapo ilitimu mwaka 1896 ambapo Mkwawa aliondoka Iringa baada ya kuona mgawanyiko mkubwa kabisa katika himaya yake. Mkwawa aliondoka kwa kufuata mkondo wa mto Ruaha huku akilindwa na wenyeji waliokuwa tayari kumlinda dhidi ya Wajerumani waliokuwa wakimtafuta. Na ilipotimu Disemba 1896, Mkwawa alihamia katika safu za milima ya Udzungwa, na huko alikuwa akishuka mara kwa mara kwenye mabonde na kupata chakula kwa kushambulia vikosi vidogo vya Wajerumani. Naam, huyo ndio mbabe mkali wa nyika, Chifu Mkwawa Mkwavinyika. Na mwezi Julai 1897, kikosi kikubwa cha Wasangu pamoja na Wahehe walioongozwa na Wajerumani walivamia mahali alipokuwa amejificha mkali Kuva Gokuvada Latage, Chifu Mkwawa Mkwavinyika. Lakini Mkwawa alifanikiwa kukimbia na kujinusuru na adhabu hiyo ya kifo iliyokuwa ikimnyemelea. Na mwezi Julai 1898 watu waliokuwa wakimlinda Chifu Mkwawa walipungua vilivyo kabisa, kutoka watu wanne hadi kufikia watu wawili waliofahamika kwa majina kama Musigombo na Lifumika.
Kwa hofu ya kuuawa na Chifu Mkwawa Mkwavinyika, Lufumika aliamua kukimbia asubuhi ya tarehe 19 Julai 1898, lakini hata hakufika mbali kwa sababu alikutana na jeshi la Wajerumani waliombana vilivyo, wakimlazimisha waambie yuwapi Chifu Mkwawa Mkwavinyika mkali wa nyika. Askari huyu wa Chifu Mkwawa Lifumika hakuwa tayari kuwaeleza Wajerumani kinaga ubaga kwamba yuwapi Chifu Mkwawa, lakini baada ya kuadhibiwa adhabu makbur alieleza vilivyo kwamba chifu alikuwa ni mgonjwa sehemu inayopatikana umbali wa masaa 3 kutoka hapo alipo. Baada ya hapo walimlazimisha waongoze, na walipokuwa njiani walisikia sauti ya risasi moja. Wakaendelea na baada ya masaa 2 walikuta maiti za Mkwawa na kijana wake Musigombo, na huo ndio ukawa mwisho wa Chifu Mkwawa Mkwavinyika. Mkwawa alifariki mnamo Julai 19 mwaka 1898. Daima historia ya Tanzania tutamkumbuka na tutamuenzi shujaa huyu wa vita, mkali wa nyika, mtu wa Mkwawa Mkwavinyika, mkali kuvago kuvada latage, kiongozi wa kabila la Wahehe, akirithi mikoba kutoka kwa baba yake Chifu Munyigumba. Ama mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu mubashara kabisa vya simulizi za ulimwengu kutoka hapa GMTV Online, niseme sina la ziada, kwa maana nikiongeza chumvi nitakuwa ni mwongo na si mwanahistoria. Na mpaka hapo ni kushukuru kwa kuketi na kutoa muda wako kunisikiliza na kufuatilia historia hii adhimu kabisa ya huyu waliokuwa wakimwita mfalme wa nyika, mkali kuvago kuvada latage, mtwa Mkwawa Mkwavinyika. Shukran, asante. Karibu tena GMTV Online. Imeandaliwa na kusomwa na mimi Nyamguma Mwana Mpambeje. Karibu tena katika vipindi vinavyoendelea. Na hii ni Simulizi za Ulimwengu na Nyamguma Mwana Mpambeje.